Eno ni MTV News DRC eyikakwasira eryasira omo mathangaliba owerihanga erye Africa bikabya biharo ebyobuswahili. Munabwire nekiro ekyesithwa menya 2012 oko mukera owekihero noko kirimo ky'ebyonyi 2023. Thuli oko Facebook, YouTube haghuma ni www.mtv1news.com haghuma nebinemba bikuwethu ebikanalhala nesyongulho sikuwethu eLubero, eBeni haghuma ne Rutshuru haghuma ne Masisi erilhabira erihunga erye FM. Esyongulho sikuwethu syatsukire omo muyi w'Engwatano omo kifu ky'Engobe omughulhu ebiyonye nenziye yabakalani babanikire nabo bakandalira omo ngenda mo omunobwire omo muyi w'Engwatano bano bakahika oko mbimbano ey'obughuma bw'ebihugho oMONUSCO bano ibakayikuna busana nesyombundu muhanda we drone syanamubanika esikatsatsangawa eyi neyi. Abalyandalira omo ngenda ibakasaba obuthabali bwe Congo ekidemokrasia haghuma na baniyi be AFC M23 eribya ibangana ambulirana haghuma nerikwika obutsara eribya ibangana ambulirana kuliko nerileka eribya bakatsatsanga esyombundu syeyi neyi neribugha omutsuko womo malwa.
Sisi société civile plurielle na population ya ville de Goma na wamama wote, kwani tuko mwezi ya wanawake, tunaandamana leo kwa ajili ya kudénoncer hiyo maafa ambayo drone zinaendelea kufanya ndani ya province ya Nord et du Sud Kivu, na imekuwa miaka kama vile 3 tangu vita ilianza. Government inakuwa ikitumikisha madrone kwa kuwaza kwamba hiyo ndiyo itaweza kugagner hiyo vita ambayo tunaishi tangu miaka lisi ya miaka 3, na hiyo madrone imeweza kucauser vifo vya watu wengi ndani ya malocalités na materritoires ya Masisi, ya Lubero, ya Rutshuru, hata Minembwe huko Sud Kivu, na baadaye hapa Goma ambapo watu tatu waliweza kukufa wa employés ya wa Nations Unies, na kati yao kumekuwa huyo mama ambaye ni Mfaransa ambaye alikuwa akitumika kwenye UNICEF RDC, na hiyo imeweza kutuinterpeller, kwani tunaona inakuwa sawa vile ni damu tu wanataka wamwange ya raia, ijapokuwa maposition ya M23 haipo Goma, maposition na maligne de front yao inakuwa kule mapori Masisi, Rutshuru, Walikale na huko Lubero na Sud Kivu. Sasa tunajiuliza kwa nini drone wanazileta hapa mjini Goma ambapo kuna watu wengi na wanakuwa wakiviser ma cadre politique ama viongozi wa chama AFC M23. Malheureusement hiyo drone zao zinaua raia na zimeisha kuua hata wa humanitaire, na hiyo ni crime contre l'humanité na ni mauaji ya vita. Na sisi kuangalia kwamba hatuko épargnés kama vile raia, tumesema ni lazima tuweze kuandamane ili tuite Rais Tshisekedi aache hiyo mambo ya kutumikisha madrone ndani ya mazone ambamo raia inaishi, abebe hiyo madrone yake kule kwenye kunakuwa wajeshi wanapigana, na tunamkumbusha kwamba drone haiwezi kalibérer hata senti moja ya territoire, kwani drone itapiga lakini haitakamata mgini. Na kujua hiyo ni lazima aache hiyo mambo, aende kwenye mazungumzo ili vita iishe kwa amani na d'une manière politique, pale ya kuendelea kuua raia kwa bure. Hiyo ndio ilikuwa message clé yetu kwa hii manifestation ambayo tumeweza kufanya, na imeréunir watu wengi plus ya 20,000 personnes ambayo wametembea ndani ya mji wa Goma hadi kwenye MONUSCO, ambapo tumeweza kusoma mémo yetu na tumeipatia MONUSCO ili iweze kaifikishe kwa viongozi wa Nations Unies na wengine wote wa communauté internationale. Hiyo ndio ilikuwa chanzo ya hii maandamano yetu ya leo siku ya ine tarehe 12 mwezi wa Machi 2026.
Jina yako nani?
Jina langu ni Gentil Soni Mulume, na kuwa mwanaharakati wa société civile na défenseur wa droit de l'homme.
Abalyandalira omo ngenda ibakasaba obughuma bw'ebihugho erilhabira omo MONUSCO eribya ibakawathikaya obuthabali bwe Congo ekidemokrasia eribugha omutsuko neritsahatsatsanga esyombundu syeyi neyi omo biharo ebirimu abandu banzi omo luhande olwe Masisi, eLubero haghuma nomo Kyengwathano omo kifu haghuma nomo kifu ky'Endina omo luhande olw'Eminembwe.
Tunaelekea kwenye MONUSCO pour que tuweze kumpatia memo ambayo sisi kama raia tunaweza kumupatia.
Mumetembea muda mrefu, safari ndefu.
Ndio.
Kwa nini?
Tumetembea safari mrefu kabisa. Tumesafiri safari ndefu kwani tumechukia na tumekataa hiyo mambo ambayo Tshisekedi iko anatufanyizia kama watoto wa Este, yani Goma, ndani ya mji wa Goma.
Mambo gani?
Hii mambo ya kuweza kuua watu na kutuma drone za kwake kukuja kutuangamiza na kutuangamiza usiku, anakuja nazo usiku, ndio kwa maana kabisa tumekataa kabisa.
Mnataka nini?
Tunataka amani rejeshwe, amani rejeshwe kabisa ndani ya mji wa Goma.
Anatutesa, anatuua sie Tshisekedi anatuua, anaua wakaaji sana.
Mama, unasema nini?
Wapiganie kule kupori, si hatupendi vita. Mbona anatutesa? Hata wakamate, hata atawala banani, mbona anatutesa? Tunakufa, tunateseka.
Mnaomba nini?
Tunapenda amani, tunapenda amani, chenye tunapenda umuji wa Goma.
Mama.
Mimi nashangala gisi opinion internationale saba na bombarde ku Nord Kivu na Sud Kivu abasemake. Mimi nashangala namna gani population iko na kufa na opinion internationale yote na nyamaza. Manake Nord Kivu na Sud Kivu tuko kobaye za Kinshasa. Sie tuko na droit ya kuishi Goma yetu, Bukavu yetu, Kongo yetu, Nord Kivu, Sud Kivu na amani. Hatutaki bombardement. Aende ku front de bataille, Goma hakuna front de bataille.
Sakina Juma ni muyima oko bakaghasira omo bikyikutho ekyobokoyo omo muyi ow'Engwathano.
Sisi tulikuja kumuambia watu wahusika wa MONUSCO ya kwamba tunachoka na mauaji ya Felix, tunachoka na mabombardement zake za madrone. Madrone zenye kuatumikisha anazituma muzone yenye iko déjà libérée, tunakatala parce que tuko bien, tunaishi bien. AFC M23 inatuprotéger na inaprotéger bakaaji. AFC M23 ilikubali makubaliano yenye walifanya Washington. Kwa nini haiwezi kukubali ile makubaliano? Alors si tunaomba communauté internationale, tunaomba Union européenne, tunaomba CPI imukamata en charge, iji en charge na hii dossier, kuona gisi anaweza tupa drone kunyumba ambayo inaishi ndani mwanamke Madame Karine, une femme française, nyumba yenyewe inaishi ndani Mufaransa, anatupa drone tena mumwe cha ajabu, mwezi mtukufu wa wamama. Sisi imetuumiza sana na njo kwa maana mnatuona hapa. Alors tunalomba CPI ijicharge na Monsieur Felix Tshisekedi Tshilombo kui ma crime de guerre yenye ana multiplier pas seulement à Goma, Minembwe, Masisi, Rubaya, partout même à Rutshuru. Tunaomba CPI itusaidie kumsikiliza kwa mambo ambayo iko nafanya, kwani yeye hakubali kuongea na wenzake, hataki mazungumzo yoyote ile. Sasa hatujue anataka nini. Sisi hatuache na amani, tubakie muzone yenye iko libérée na amani. Système ya 40 voleurs atuione tena, atusaidie, atuhurumie sana, ahurumie wakaaji wa Goma, na tunaomba wakaaji wa Goma ku résilience, baikale ba résister.
Omyatsi ngayini yino okatambinga kanaka abasondoli ba FC M23 bakania ngoko sibendikwo boba nerisuba enyuma busana nesyombundu esinamubanika esikawusawa eyi neyi omo muyi w'Engwathano. Bertrand Bisimwa mwakanakaniraya haghuma nerikanirya abathulhangulhu omo muyi w'Engwathano.
Ya kwanza, sisi hatutakimbia. Bwana Malivika, sisi tulichukua hatua ya kukomboa Wakongomani.
Correct.
Hiyo ni wajibu wetu, na ingawaje kuna kuja hali mbaya yoyote, tutakabiliana nayo. Maana askari wetu kila siku wanafariki kwenye mapambano, na sisi ni askari. Hata kama sisi tunatumikisha hasa hasa vyombo vingine kwa kuweza kupigana vita, lakini tunakuwa maaskari. Kifo haiwezi katukimbiza mgini Goma. Sisi tukafa, wengine wenye watabaki wataendelea. Ni hiyo, hatuwezi tukarudi nyuma. Tuko ndani ya revolution, na revolution ni damu. Wakati unafanya revolution inakuwa unajua kwamba unaweza kufariki kwa kila dakika. Tumekwisha kupoteza askari wengi kila siku, maofficers wengi wanakufa ili wakongomani waweze kupata ukombozi. Na ni kwa hiyo sisi tukafa hapa, Wengine wataendelea. Na nataka Malivika naye kesho aendelee akomboe wananchi wa Kongo.
Correct.
Swali ya pili, kwa nini malalamiko? Sisi hatulalamike. Sisi tunasema ukweli, na wakati unasema ukweli haulalamiki. Na hatulie, hakuna mtu tunalilia. Sisi hatuko kama watu wa Kinshasa ambao kila mara wakabiliana na shida wanaenda wanalalamika, wanalia, wanatafuta msaada nje, hata kupora mali ya nchi ili waweze kupata misaada ya kijeshi. Sisi hatuko hivyo. Sisi hatumikishe mercenaries, sisi hatumikishe jeshi za nje. Sisi tuko Wakongomani, tunapigania nchi yetu na tunajua kwamba ni sisi ambao tutajenga nchi, sio wengine. Na ni kwa hiyo ndio tunasema, tunaomba hao watu wa Umoja wa Mataifa wawe na hii ambayo tunaita kwa Kifaransa un traitement équitable ou égal kwa sisi sote ambao tunakuwa ndani ya process ya amani. Wakati government ya Kinshasa wanafanya maafa, na wao waadhibiwe ama wasemewe kama hivyo sisi tunasemewa wakati wanashutumu mambo fulani fulani. Ndio maana tuko hapa. Kia pili, tuko hapa ili tuweze kuonesha kwamba tuliingia ndani ya process ya amani pamoja. Na hiyo process haishurutishe watu wa moja na kuacha wengine bila shurutisho. Tulikubaliana vitu. Ceasefire. Ceasefire inapaswa heshimika na sisi na wao sawa sawa. Hakuna wenye wanakuwa na haki ya ku violate ama kuharibu ceasefire na wengine hawana hiyo haki. Leo hii watu wa Kinshasa wanaua watu mbali ya eneo ya mapambano, na wakati wanaua watu hakuna mtu ambao anawashutumu. Wanaendelea vita wakati ambao tulikubaliana kwamba tunaenda kusimamisha vita, na hao wenye wanatusaidia kupatana hawasemi kitu. Ndio maana sisi tunasema tunaomba wale wenye walitusaidia kupatana wakae katikati ili waweze kufuatilia kila tendo ya kila mtu na kuweza kumrudisha kwa njia ambayo tulisikilizana. Ama kama sio hivyo, alafu waache eneo ya mapambano, alafu iweze kuonesha, ijisemee yenyewe. Lakini wasiko wanasema kwa wakati M23 wanasema wali ama AFC M23 wakati wanasema wali violate ceasefire, dunia mzima na washutumu. Lakini wakati government ya Kinshasa inaanza kufanya mauaji na ina violate ceasefire, wao ni watu wazuri ama wao wako na haki ya kuweza kufanya hiyo? Hapana. Kama wako na haki ya kutuua, na sisi tuko na haki ya kujihami. Hiyo ndio tunataka ijulikane na wajue hiyo. Tuko na haki ya kujihami kama government ya Kinshasa inakuwa na haki ya kutuua. Ndio maana tunatafuta hiyo mambo yote yasemeke kama hivyo inafaa. Kia tatu, sisi tuko kwetu nyumbani. Sisi ndio tunapokea watu wote ambao wanatoka nje wanakuja kutusaidia. Na sisi tuna haki ya kuprotect watu ambao wanakuja kutusaidia. Sisi hatungoje kwa MONUSCO protection hata moja. Hakuna protection ambayo tunachungwa kwa MONUSCO. Sisi tuko hapa, mnajua MONUSCO walikabiliana na sisi, walituia askari. Ni kusema MONUSCO haiko hapa kutuprotect sisi. Wako na mandate ambayo inawapa nguvu ya kutupiganisha sisi. Hatuwezi kuweka ndani maisha yetu, itakuwa ni ujinga. Lakini sisi hivi tunakuwa nyumbani kwetu na tuna Hiyo shurutisho ya kuprotect kila mwananchi na kila mtu ambaye anatoka nje ya nchi anakuja huku kwetu, sisi tuna protect MONUSCO. Hiyo tunaisema waziwazi, tuna protect MONUSCO, maana wao si Wakongomani, walikuja kutusaidia, na sisi kama walikuja kusaidia Wakongomani, sisi tunapaswa kuwa protect na tunawa protect pia. Sisi hatuna hiyo lengo ya kuweza kuwaua ama kuwafanyizia mabaya, hapana. Tunajua walikuja na nia labda nzuri, sijui kama hivyo wanasema, lakini ni watu ambao walidanganywa na government ya Kinshasa ili kuonesha kwamba hao Wakongomani hawa sio Wakongomani, wanaomba kuuawa. Hapana, sisi tuliwaonesha upendo, tuliwaonesha kama hatuwezi kuwalenga ama hatuwezi kuwafanya target zetu. Hapana, ni watu ambao walikuja kama kusaidia Wakongomani munjia zote, sisi tunapaswa kuwa protect na tunawa protect. Ni hiyo ndio ni kusema hatukatae kama tunawa protect na hatukatae kama hatungoje kwao protection yoyote, maana tunajua hawana nguvu ya kufanya kazi ambao Wakongomani wanapaswa fanya wao wenyewe. Nadhani najibu kwa maswali yako matatu. Asante.
Baba bakawatha nabo kebakuboko na Corneille Nangaa muyima oku basondoli bakulhu bakulhu esyopitete esye AFC M23. Thukalhwa omo muyi ow'Engotano thukasoba hano omo luhande lwe Lubiro omughulhu thukabwirawa ngoko akabembere kabi kakinabanika ikakowika omo luhande lw'Emwenye omo Kyabaswagha omo ngobe sy'omuyi owe Lubiro busana neri bulethibwa bw'emirembe bunemubulethibwa n'abalisura abe ADF.
La situation sécuritaire ne s'est toujours pas améliorée.
Eribugha ekwenene engroupement y'Emwenye abandu sibali basubayo, abikalani bakinakwire obuba bakinathibitire.
Les habitants continuent de vivre dans une grande peur et beaucoup d'entre eux ne sont pas encore retrouvés.
Wamabisamaliracho eyi ehirasi sihiriyakyingulhwa, esyosoko sisirisyakingulhwa kutya esyonyupitali.
Des milliers d'habitants ont été contraints de fuir leur domicile dans le groupement Mwenye.
Yine abikalani baghuma baghuma babiribugha bathi bakasubayo busana neryakolha oko mikolhano, alikyo bakatesekerayo kundi bakabulha aho bangaghulira nekyinini nekyerirya ehiri ngahighutha.
Actuellement, la situation reste très difficile. Aucune école, aucun centre de santé n'est opérationnel. Aucun marché, aucune activité normale de la vie quotidienne ne s'est déroulée.
Eno obubule bw'obuholho bukineyo kundi abikalani sibali basubayo.
De plus en plus comme face à cette situation
Nous demandons au gouvernement d'intervenir rapidement à déployer les forces de sécurité afin de protéger la population, rétablir la paix dans notre région.
Nabereresabakyo rithulha thuthi kumbe abobutheya balyasuba yeyi y'obuholho esibabira engroupement y'Omwenye ni groupement nene eyikabya yinemulisya omuyi w'Ebutembo, omubunga, omumatimo.
La population a besoin de sécurité et de stabilité pour pouvoir retourner dans leur maison.
Thukasababo bongere oko mighanzo y'abalashi omu groupement neritasyabya ibanganabya neriharatha oko ba ADF.
normal.
Mulekeri mwanzo muthi ya bumbuya owe MTV1 News DRC okoshongolo ngashana heno hotomalumira shongolo tulyabya nere batsimbira neri batekerania omo kiro kyamu nobwire wibuke ngoko shongolo heno sikanabanika isikowika omo kiwo kyosi okinathulha erilabira esyombeho sikuwethu ne ebinimba mbiriri ebikabya ibinamulaghalagania esyongolo sikuwethu omo kifu ekyengobe. Omwilabira abosi abalyathekerana esyongolo heno Rebecca haghuma na Oster Malivika oyuni omo kihanda kyeritsopo ly'esyongolo ngali Abel Tsongo engineer yihawura erikulethera esyongolo heno thwasyalholhanako kiro kyenyamwongera ekikasa iwatsibuwa.